Kesi ya Tundu Lissu ambayo pia inaendelea kule Tanzania imeanza tu kuweza kuchukua new direction ama mkondo mpya tu baada tu ya kesi yake kuweza kukatishwa tena hivi majuzi, lakini tu issue ama story ambazo zinaendelea katika mitandao za kijamii imesemekana tu ya kwamba huenda tu Tundu Lissu aliweza kupatiwa sumu akiwa jela baada tu ya kuweza kusemekana kwamba kwa sasa afya yake iko mbaya sana. Kwa watu ambao pia wajui, Tundu Lissu ni mwanasiasa fulani hivi kutoka kule Tanzania ambaye pia anawania urais katika chama cha Chadema, lakini tu aliweza kukamatwa na Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania, kwa kuweza kitu ambacho pia kikisemekana kwamba anaendesha siasa za uchochezi, na hivyo akaweza kuhukumiwa katika kifungo cha ama akaweza kuhukumiwa kifo ama treason kama watu wengi jinsi wanavyojua, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi waliweza kushangazwa nacho sana, na ni kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi wamekuwa wakifuatilia pale katika mitandao za kijamii kuweza kuona kama Tundu Lissu angeweza kuachiliwa, lakini taarifa za hivi karibuni zimesemekana tu ya kwamba baada tu hivi majuzi kesi yake kuweza kukatizwa rasmi, inasemekana tu ya kwamba aliweza kugonjeka vibaya sana na afya yake hayuko nzuri kabisa, ikisemekana tu ya kwamba huenda tu aliweza kupatiwa sumu, lakini haijaweza kuwekwa clear nani aliweza kumpatia sumu, lakini ni taarifa ambayo pia imeweza kufanya serikali ya Tanzania kuweza kutoa taarifa yao, ikisemekana tu ya kwamba ama ikikanusha kwamba haijampatia sumu yoyote Tundu Lissu, ambaye pia sasa hivi chama chake kinasemekana kwamba kinafuatilia afya yake, ambayo pia serikali imesema kwamba hakuna mtu yoyote anaweza kuruhusiwa kuweza kumuona hospitali wala kumtembelea mahali alipo, lakini inasemekana kwamba yuko hali mbaya zaidi mwanasiasa Tundu Lissu ambaye pia amekuwa tu akiendelea na kesi yake ambayo pia haishi kabisa, ambao watu wengi tu zaidi wanajaribu kuweza kusema aachiliwe, lakini mpaka sasa hivi Tundu Lissu ambaye pia ni mwanasiasa wa Tanzania hajaweza kuachiliwa kabisa, kwa sababu tayari tu ameweza kutokana tu na sheria za Tanzania sasa hivi tu ameweza kuhukumiwa kifo baada tu ya yeye kuweza kusemekana kwamba anachochea ama ni mtu ambaye pia anajaribu kuweza kuharibu amani ya Tanzania. Ni kitu ambacho pia atakuwa anafuatilia pale katika social media kuendelea kujua story nyingi kuhusiana na hiyo issue nzima ya kuweza kusemekana kwamba Tundu Lissu ameweza kuwekewa sumu kwa chakula, kulingana tu na taarifa ambayo pia wameweza kutoa chama cha Chadema, na ni kitu ambacho pia viongozi wengi tu East Africa wanaendelea kufuatilia kwa karibu sana. Katika Udaku 254 tunaendelea kupatia story ambazo zinatrend mitandaoni, na make sure umesubscribe kwenye
Baby wa baby.
Now,
Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band.
Mafi, Mafi, Muskla.
And
You know what? Yeah, this is it.